Na nikaahidi sasa tunaangalia kustaafu. Hivyo somo la mchana wa leo, jiandae kustaafu, na nikiweza basi nitaenda maisha ya kustaafu. Fungu letu kiongozi ni Isaya 38. Nalo linasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema, ukizeeka nguvu zinapungua, hatukuhitaji. Kustaafu, tunaposema kustaafu, sio kwa wale walioajiriwa tu. Kila kazi inahitaji kustaafu. Kufanya biashara, kulima, inafika mahali uifanye kwa hiari. Mgongo kwa uzee umeshapinda na bado tena unalima tena kwa nguvu zote? Hapana. Umeshazeeka sana, unaendelea kufanya biashara hata kurudisha chenchi unashindwa. Hapana, unabakisha kwamba sasa unafanya kwa hiari ili usikae tu, lakini usifanye kwamba sasa huna namna. Ukiwa bado una nguvu za kazi, jiandalie maisha ya baadaye kimwili na kiroho pia. Kwa mfano, unaandaa kwamba nitakapozeeka nitawezaje kufanya kazi ya Mungu? Kwa mfano mimi hivi nitakuwa nikizeeka nitakuwa nazunguka hivi bado? Hapana, si ndio? Sasa napaswa niwe nimejiandaa kwamba nikizeeka niendelee bado kufanya kazi ya Mungu kwa kutoa vitabu, ili mimi nikiwa siwezi vile vitabu vinafanyaje? Vinaendelea, sawa eh? Kwa kuwa na vipindi vingi kwenye redio yetu ya kanisa, kwa vipindi kuwa vingi kwenye TV, ina maana nitanena hata nitakapokuwa nimekufa. Kwa hiyo najiandaa maisha, nguvu zitakapoisha nitaendelea kufanya kazi ya Mungu. Mpende na kumheshimu sana mwenzi wako na familia kwa ujumla, maana wakati wa kustaafu marafiki hupotea na hata baadhi ya ndugu pia, unabaki na familia yako. Weka akiba ya upendo kwa familia yako. Wape mahitaji yao yote ya msingi, kwa mfano elimu, malazi, chakula, upendo. Na hapa ndipo wanaume wengi wanapokosea. Wanaume, halo. Wanaume wako very busy kututafutia wake zao na watoto. Wanatafuta kiasi kwamba hana nafasi nyumbani, hana muda nyumbani. Na hivyo watoto wanamuona tu nani? Mama. Mama ndiye anapika chakula, mama ndiye ananunua kila kitu. Na mara nyingine hata baba anapokuwepo, watoto wanapoenda kwa baba, baba, sketi yangu imechanika, nenda kwa mama. Baba, peni yangu mimi shuleni ilipotea, nenda kwa mama. Kila kitu nenda kwa mama. Na huyo huyo baba ndiye anampa mama pesa, kumbukeni. Kwa hiyo mama wakati anaweka akiba, baba yeye haweki akiba. Baba anatoka kwenye biashara, kazini, shambani, amechoka. Anaporudi mama anamdaka na mashtaka. Mtoto wako leo alifanya hivi, akafanya vile. Wababa wengi anaokota fimbo, si ndio eh? Anachapa mtoto. Alafu mtoto huwa anaenda kwa nani? Na mama anamwambiaje? Wewe mimi huwa nakwambia babako mkali, ona sasa, pole mwanangu. Kwa hiyo baba anawazaje? Mtoto anawazaje? Baba libaya, lakini mama safi kabisa. Kama kuna kabinti, binti hawa mabinti wanaovaa nguo, nimesema hiki chote ni uchi. Ukitembea unajidhalilisha, hapa panaonekana ni uchi. Babako yupo sebleni, pita kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo binti naye mtoto anajua kwamba baba likatili, lakini mamangu namna gani? Baba anaendelea kuweka akiba ya ubaya eh? Mama anaweka akiba ya wema. Baba anatoa pesa, mama anafanya shopping ya mtoto. Mtoto anaenda boarding na pocket money anampa. Alafu mama anamuuliza, umepewa shilingi ngapi? 50,000. Jamani, baba John na yeye temu nzima 50,000. Chukua mwanangu hii uongeze, wala si nyingi, 10,000 tu anampa au 5,000. Kisaikolojia mtoto anasahau yote baba aliyofanya.
Kwamba ndiye amelipa ada, ndiye amenunua hizo uniform zote, vitabu vyote, na nauli na pocket money 50,000, lakini anakumbuka kwamba mama ni vile tu hana, lakini mama ni mzuri sana. Kwa hiyo anampa hiyo 5,000 au 10,000. Mtoto anasahau yote baba aliyofanya. Hiyo ni akiba ya uovu mama anayoweka. Yaani kwa maneno mengine ni uchawi, mama analoga uhusiano wa mumewe na watoto wake. Sasa subiri uzeeke. Sawa eh? Subiri uzeeke. Na ndicho wanaume wengi kinachowakuta. Mchungaji alifundisha hicho kitu hapa, nikasema nitakigusa. Kwamba baba umebaki ulipobaki, hata simu watoto hawakupigii. Hawakupigii kwa sababu hamkuwa na uhusiano tangu wakiwa wadogo. We ulikuwa mkali mkali tu, kachezeni huko, nendeni nje. Maneno yakawa ni hayo. Kwa hiyo hata hawa watoto wa kiume, na watoto wa kiume kumbuka wanampenda mama. Kwa hiyo wamekuwa rafiki yao ni nani? Ni mama. Sasa amestawi huyu kijana, anafanya kazi, anapiga simu. Na hiyo inawatokea wote hapa, ninachosema mnakijua. Simu inapigwa, kijana anaongea na mama yake, wanacheka. Baadaye unasikia baba yupo. Mama kwa aibu, huyu hapa. Baba anapewa kasimu. Shikamoo baba. Haya, hakuna mazungumzo mengine kwa sababu tangu kale hawana. Nirudishe kwa mama, wanapiga story na mama, wanacheka. Baba wakati ule ni mwanaume mwenzio, si ndio? Story hamna tangu kale. Jiandalie kustaafu, hivyo ndio ninachokuambia we baba mkali mkali wewe. Mnaenda kijijini kwenda kusalimia au popote pale wazazi walipo. Eti mama ulisema una shida gani vile? Ah, banda langu hapa la kuku hapa, ningepata tu laki tuwili, ningetengeneza na huku mwanangu nifuge vizuri. Mama anapewa laki ngapi? 3. Alafu akikaa baba na mama, baba anapewa 50,000, mama anapewa shilingi ngapi? 20,000. Na baba unafurahi kwamba mwanangu ananipenda mimi kuliko mama yake. Yaani baba anafarijika hapo. Anasema ndio mtoto wangu wa kiume. Kumbe umepewa mwenzio kapewa ngapi sasa? 300,000 na ngapi? Alafu sikia mama atakachosema sasa. Nyie wa mama, ila Mungu anawaona. Sasa baba, au mara nyingine hata na majina wamebadilishana, babu. Sasa babu, si unajua tena tuna wageni hapa nyumbani. Mi 20,000 hainitoshi, afu kule na akiba yenyewe nilibakisha tu 5,000. Kwa hiyo uniongezapo hapo zile 50,000. Baba kwa furaha kijana wake amekuja, anatoa 40,000 anampa mama. Yeye anabakisha ngapi? Mama 40 jumlisha 20 ngapi? Ana shilingi ngapi mama hapa? 360. Ndio maana wamama watu wazima wale umri, nyie hamuwaoni, huwa wanastawi. Yaani wenyewe wanapendezaga tu. We baba weka akiba. Haya, nyewe wenyewe mashahidi, mseme wenyewe, vitenge vinavyoendaga kwa wamama na makoti yanayoendaga kwa wababa ni sawa sawa? Kinaendaga nini zaidi? Vitenge. Umeshaelewa eh? Yaani wamama vitenge kikitoka, kiatu kizuri kifupi, hiki kiatu kifupi afu chepesi, ngoja nimpelekee mama yangu. Wewe baba ukipelekewa koti bahati. Shida ni nini? Haukuweka akiba. Sasa tufanyeje? Kesho nitazungumza malezi ya watoto, lakini kwa vile nimegusa niseme tu. Tufanye nini? Baba, rudi nyumbani mapema, cheza na watoto wako. Ukiweza, ogesha ukiweza, nenda nao mkafanye shopping. Nenda nao, mwambie aandike mtoto mahitaji yale yote, nendeni dukani, mpe pesa atoe. Mtoto anaona baba anafanya, baba anafanya. Alafu kuna wamama, yeye kila mara anakaa hii, piga simu. Unajua kupiga simu ni kusikitika, yani kila mara akigeuza hivi anageuza huku. Vitoto hasa vya kiume vinapenda mama. Kwa hiyo akimuona mama vile anajua ameudhiwa, na aliyemuudhi hasasa ni nani? Baba. Akiba hiyo. Na kuna wamama wanaenda mbali zaidi, anasema maovu au udhaifu wa mumewe kwa watoto. Wamama, hicho kitu kishindwe kwa jina la Yesu.
Usiseme makosa ya mumeo hata kama ni ya ukweli. Wewe utasahau, watoto hawatasahau. Watayaweka kwamba baba huwa linamtesa mama, lilikuwa linamtesa. Sasa ni wakati wa nini? Wa mama yetu kupata raha. Baba unapokuwa mkali mkali sana, unakunywa mimaji kama una akili nzuri, bila kujali mwenzako ana kiu na yeye akiba unaweka. Mkifika utu uzima, watoto wameoa na kuolewa, mama ana kazi moja tu. Leo yuko si mko hapa Dodoma, anaenda Morogoro kwa kijana wake. Akifika Morogoro anakupigia simu, babu, na jina umeshabadilishwa, babu, sasa hapa karibu na Dar es Salaam wamesema niende, watoto wamenitumia na nauli. Wewe utasemaje sasa? Si unasema tu haya. Akifika kule, mama, wewe kazi yako unabaki hii, babu, yule kuku wangu yule aliyokuwa analalia ametotoa. Babu, ufunge vizuri mlango, paka atakula vifaranga. Babu, mama anakula raha, hakuhitaji wakati huo. Baba, weka akiba. Tunaposema tunajiandaa na kustaafu, weka akiba ya upendo kwa mkeo na watoto. Vyote unafanya unafanya, lakini mwishoni wa baba wanaishia wako wapweke. Baba umetoa, umefanya kila kitu, umesomesha watoto, lakini ule uhusiano wa ndani umetoa, umefanya kila kitu, umesomesha watoto, lakini ule uhusiano wa ndani hukuwa nao na watoto. Kwa hiyo baadaye mtu ameoa, rafiki yake ni mkewe, huyu naye ameolewa. Na afadhali mabinti, kinachofanya mabinti mpaka wanapenda kwao ni kwa sababu mtoto wa kike anapenda baba, na mara nyingi wa baba hawaelewi. Mke wake akimzalia watoto wa kike tu anatamani angepata nini? Uelewi. Kwa sababu sisi tuna mapenzi na baba. Hata kama nyumbani kukitokea ugomvi, watoto wa kike huwa wanawaza kwamba mama ndiye mkorofi, baba yuko sawa. Kama ambavyo watoto wa kiume wanawaza likorofi ni nani? Ni baba, mama sio. Kwa hiyo hawa mabinti wao kukumbuka nyumbani, kwa sababu anampenda mama na wakati wanampenda baba, hawezi kusahau nyumbani. Hiyo ndio sababu. Sasa basi, walee watoto wako ili wajitegemee kabla au wakati utakapostaafu. Ni mzigo mkubwa sana kwa familia kuishi na vijana wanaopaswa kujitegemea wakiendelea kuwategemea wazazi wao. Wengine wanaoa na kupata watoto lakini bado wanawategemea wazazi wao. Waandalie mazingira mazuri ya kujitegemea. Unakuta kama ni binti wanazaazaa tu watoto wanawaleta hapo nyumbani. Bahati mbaya wakiwaleta nyumbani, bibi na yeye akili zake hazimtoshi, anawaleta kwenye nini? Kwenye kitanda cha babu. Na anakusogeza kijanja bila we kujua. Kitoto kinapiga mateke hatari. Kwa hiyo bibi anakiweka katikati, alafu anakuambia, he babu, sasa we anakupiga mateke, ungelala tu pale. Ukihama imetoka, yosiame. Jamani, kwenye vitanda vyetu sio mahali pa kuweka wajukuu wala watoto. Ni kitanda cha mke na mume. Na ndoa haina uzee. Ukitaka ujue kwamba ndoa haina uzee, nenda ukamuulize bibi yetu Sara. Mwambie eti Sara, bibi samahani, eti ndoa ina uzee? Atakwambia we, mimi ningejifanya mzee nisingepata mtoto wangu wa uzeeni, si ndio? Kamuulize na Elizabeth mke wa Zakaria, angekwambia ndoa haina uzee. Ndoa haina uzee. Kuna wamama wakifika umri wanajifanya wao wazee. Shindwa. Uzee utoke wapi? Kuna uzee hapa. Msogeze sogeze mwenzako, mzeeke wote. Weka akiba ya pesa ya kuanzisha mradi ambao utakusaidia wakati wa kustaafu, ili usitegemee pensheni tu, na pia ili usitegemee watoto. Sikia, wazazi wengi huwa wanatoa laana bila wao kujua kwa watoto. Kama sio mimi niliyelima vibarua mpaka akasoma, leo mimi nakunywa chai bila sukari. Ulimsomesha ili akulipe? Hebu jitegemee, jiandalie mazingira yako ya kuzeeka. Watoto wamekuangalia, waja kuangalia, usiwalaani, maana kwa yale maneno unayosema ni laana. Andaa watoto wako wajitegemee. Zamani, miaka ya zamani, familia ambayo ilikuwa ni wavuvi, Familia nzima inakuwa wavuvi, si ndio? Wale wafanyabiashara lazima kuna mtoto hapo anakuwa mfanyabiashara. Kama kuna dereva, baba akiwa dereva, kuna mtoto naye anakuwa nani? Sasa hivi unaweza ukaona kwamba familia ni wafanyabiashara, labda wana genge. Mtoto akirudi kutoka shule hagusi lile genge, haendi shambani tena kwenye bustani, wakati ile ndio iliyomfanya asome. Watoto wanaporudi likizo, kama ni shamba, waende wakatusaidie, watusaidie kazi, maana ndizo zinazotusaidia. Kwa hiyo weka mradi ambao utakusaidia. Fuga kuku, ng'ombe, mbuzi, samaki, panda mazao ya kudumu. Kama nini mazao ya kudumu huku kwenu Dodoma? Zabibu na nini tena? Korosho zinastawi vizuri sana huku. Ni nini tena? Na maparachichi yanastawi. Sasa panda, jiandalie maisha yako ya uzeeni ili baadaye uzeeke polepole, huna stress ya pesa. Lakini sasa walio wengi, na hapa niwakumbushe vijana, oa kwa wakati. Unaoa ukiwa na miaka 30, kijana wako akiwa na miaka 20, wewe una miaka mingapi? 50. Kijana wa miaka 20 ameshamaliza chuo, anajitegemea. Sasa fikiria una miaka 50 bado unahangaika na nini? Na watoto tena wengine watakuwa sekondari. Unaona ubaya wake? Umeoa na miaka 35, ukiwa na miaka 50 mtoto yuko kidato cha kwanza au cha pili. Unaona hapo pamekaaje? Ukistaafu miaka 60 mtoto ana miaka 25. Yaani we ni babu, hata mjukuu bado huna. Huna mwali nyumbani, huna mkwelima, vyote huna. Ni vizuri kuoa mapema. Siwezi kusema sana ni vizuri kuolewa mapema binti kwa sababu yeye hajioi. Lakini basi binti na wewe usiringe sana, kubali uolewe ili ukue na watoto wako. Ukitembea na watoto wako, unakuwa pamoja na watoto wako safi kabisa. Ndivyo wamama wa zamani, hatukuolewa na miaka 25 yenu. Sawa eh? Tuliolewa mapema, tuliringa kidogo, hafu hatukuringa sana. Sio kama ninyi mnaringa sana. Kwa hiyo uwe na kitu ambacho kitakusaidia wakati utakapozeeka, bila kujali umeajiriwa au umejiajiri. Ni vyema kuwa na mpango wako binafsi wa kustaafu. Mpango wako wa kustaafu unaweza kukusaidia kutokushuka kwa kipato chako, maana utakuwa una kipato kingine. Sawa eh? Ikiwa umejiajiri, rithisha watoto wako hiyo kazi kabla hujachoka, ili idumu kuwa ya familia. Mfano, kama wewe ni fundi seremala, jitahidi uwe na mtu kutoka kwenye familia anayejifunza hiyo kazi. Maisha ya kustaafu yanapaswa yawe ya furaha na amani. Mara nyingi umri ukisonga, wajukuu huanza kuja. Hao ni zawadi, lakini wasiwarudishe tena kwenye kuwa baba na mama. Ona, narudia. Wajukuu, kama kuna kitu kitamu nyie ambao bado wadogo, kuwa na wajukuu. Jamani, mjukuu ni mtamu, hafanani na mtoto. Sikuwa najua hilo. Hivi kweli unaweza ukachukua fimbo uchape mjukuu? Ui, hata akianguka hivi ajikwae, nasikia mwili wote unauma, mwili wote unasisimka, naogopa sana. Lakini watoto mnakumbuka tulivyowatandika tandika kweli, lakini mjukuu sio. Sasa wajukuu wasitufanye kuturudisha kwenye jukumu la malezi. Sisi tubaki kuwa babu na bibi basi. Haya, sikia sasa. Familia nyingi wazazi wanaletewa wajukuu na watoto wao ambao hawana sababu ya kutokuwalea watoto wao wenyewe. Wewe unayetarajia kustaafu, wewe na mwenzi wako pia na watoto wenu, pangeni jinsi ya kutumia pesa za mafao. Waruhusu wanafamilia watoe maoni yao. Baba, unaelewa lakini ninachosema? Na mama, unakaribia kustaafu na sasa hivi tumerahisishiwa, unaangalia utapata nini, si ndio eh? Panga mipango na familia yako, kaa na mkeo, kaa na mumeo, kaeni na watoto.
Tunatarajia kupata kiasi hiki hapa. Mnafikiri tungefanyia nacho nini? Kwa nini muwaze hayo? Ikiwa una mpango wako binafsi, waambie wote kwa pamoja, mkubaliane ili kuepuka lawama pesa zitakapoisha. Zile pesa waliostaafu hapa wanaelewa ni nyingi sana kama hujazipata. Yaani ni nyingi, unawaza mambo makubwa, lakini ukishachomoa milioni milioni, kushtuka hela imeisha. Kama ukuwa umekaa na familia, pesa zitaisha na hakuna ulichofanyia. Watoto wataanza kukusumbua. Ulikula hela zako, kwani sisi tuliziona? Na mkeo naye anakugeuka, hasa sisi wamama. Wamama ni wazuri sana kwa kugeuka haraka. Yaani hata kama ulimwambia naomba hela nibadilishe hapa sebule yangu, unasahau. Mimi naomba ulinunua magauni, ulinunua nini, unasahau. Pesa ngoja aseme zimeisha. Si ulitumia mwenyewe, uliwatumia hapo huko kwenu, umesahau kwamba na wewe ulikula sana tu. Kwa hiyo kuepuka hilo, pangeni mipango, alafu muitimize ile mipango kwa wakati. Ninamaanisha hivi, kila mlichopanga kufanya, nenda uende ukamfanye haraka. Ukiacha ukianza kuchomoa chomoa, zinaisha na hujafanya kitu. Pesa za kustaafu sio za kujengea nyumba. Labda umalizie. Kwa maneno mengine, anza polepole wakati bado hujastaafu. Weka akiba kwa ajili ya Bwana. Lakini katika Daudi anatufundisha katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:1, kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mororo. Nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Mungu. Aliweka akiba Daudi kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo na wewe weka mpango huo, weka akiba kwa ajili ya Bwana. Haina maana ukistaafu basi ukose kitu cha kumtolea Bwana. Methali 6 fungu la 6 anasema mwendee chungu zitafakari njia zake. Mithali 21:20 anasema kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Mwanadamu aliye mpumbavu anastaafu, hana kitu, anayameza. Wastaafu wengi huishia kuishi kwa huzuni. Kwa nini? Nimeweka sababu chache hapa. Moja, alipokuwa kazini hakuwa na rafiki kwenye jamii inayomzunguka. Hapa nyumbani hapa marafiki zake wako wapi? Sasa si ameshawaacha, inabidi arudi wapi? Hapa nyumbani. Na alikuwa anatoka asubuhi, anarudi muda gani? Jioni. Kwa hiyo hapa wanaomzunguka hawa hana urafiki nao, kwa hiyo anakuwa mpweke, maana ameacha marafiki. Ninamaanisha uende kazini na ufanye mahusiano na wale wanaokuzunguka. Jitahidi uende kwenye misiba, jitahidi kama sherehe haziharibu imani yako uende. Alipokuwa kazini hakuwa anaijali familia yake na hakuwa na ukaribu nao. Yeye anarudi usiku tu. Sasa yupo nyumbani muda wote tangu asubuhi mpaka jioni, na mkewe hajazoea. Hivi mnaelewa? Hajazoea kukaa na wewe tangu asubuhi mpaka jioni, alafu unashinda nyumbani msumbufu, hujaona. Kuna mama hapa kasema sana, wakati mama anaanza kupika hukumwambia apike nini, amekupikia ugali mzuri amekuwekea. Mimi nilikuwa nataka kula ndizi ya kuchoma. Mama wa watu anaenda anatengeneza, sikutaka iive hivi sana. Msumbufu. Kwa hiyo sasa unakuwa kero wapi? Nyumbani. Mbona hii bakuli imekaa hapa? Maana huna kazi, si ndio? Mbona hii bakuli imekaa hapa? Ameweka hapo mjukuu mama. Kwa hiyo kero unakuwa kero sasa pale nyumbani. Alipokuwa kazini alikuwa anajali ndugu zake sana kuliko familia yake. Hata amesomesha wapwa zake na hakusomesha watoto wake. Huyu mama ndiye alikuwa anauza maandazi, vitumbua, chapati, nyanya na nini tena, na juisi na uji, ndio watoto wamesoma. Sawa eh? Sasa ndio umeshastaafu sasa. Uliowasomesha sio wa nyumba hii, ulisomesha kule, wapwa zako kule, ndugu zako hawapo hapa, wako kule.
Unaona unavyokuwa mpweke. Kwa hiyo wababa, watu wazima, wababu wanapokuwa wapweke, wanakuwa wamejiwekea wao akiba bila kujua. Baba wewe ambaye bado ni mdogo, unafanya kazi, hakikisha unapata nafasi ya kukaa na familia yako. Wape watoto wako muda, muda tu wape. Una vitoto vyako vya kiume, cheza navyo mpira. Nakumbuka wakati watoto wetu ni wadogo, mume wangu alikuwa anawachukua weekend, anaenda nao mtoni. Nakumbuka sana. Mimi narudi naletewa picha naona. Na nimeona kijana wangu analea hivyo hivyo. Wataenda porini, anawaonesha ndege, miti. Kana watoto wako, muwe marafiki kwa maneno mengine. Fanya urafiki na watoto. Maisha ya kustaafu. Ukisha staafu sasa, unaanza maisha mengine mapya. Kwako ulizoea kuamka na kwenda kazini. Sasa huna pa kwenda, unashinda nyumbani. Kubali hiyo hali, hiyo hali ikubali. Kubali kuwa kila jambo na wakati wake, Mhubiri 3 fungu la kwanza. Kila jambo na wakati wake, kubali kwamba wakati umefika. Wakati unasubiri mafao yako, omba ili hizo pesa zikitoka zisiyeyuke. Usije ukasema maneno haya, hata sijui nilifanyia nini. Usiseme hayo maneno. Nimesema kwamba pesa za mafao sio za kujengea nyumba, labda kumalizia nyumba. Kubali kufanya urafiki na watu wapya, maana wale wa zamani umewaacha. Sasa hapa ndio unakuja kwenye ile middle age yetu ile. Kumbuka ni miaka hiyo hiyo hapo katikati. Tumesema middle age mpaka 65 hapa katikati. Njoo sasa imba kwaya. Sawa eh? Unapata mahali pa kwenda jioni, unaenda zako wapi? Unaenda kufanya mazoezi kila siku karibia kuondoa Jumatatu, si ndio? Jumanne kwaya nyingi ni mazoezi. Jumatano ni maombi. Alhamisi ni mazoezi. Ijumaa unaenda kufungua Sabato. Sabato yenyewe mnashinda kanisani. Jumapili mapema sana. Ingia amo uimbe. Umestaafu amo haumo, kwaya haumo, haupo kikundi chochote. Wewe unaenda zako tu, unakaa, unatoka unarudi. Sasa hayo maisha gani? Lazima uingie katikati hapa, ushirikiane na watu wengine, utapata mawazo mapya. Sikia. Neno la Mungu linasema hivi katika Mithali 24:27. Tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Kumbe tunahitaji shamba, biashara na nyumba. Biashara ambayo haikupi shida. Kwa mfano, kama biashara gani haikupi usumbufu? Kuwa na nyumba ya kupangisha. Sawa eh? Inalipa hata usumbuki. Unajenga tena chumba, chumba, chumba. Nilijifunza kwa Profesa Mapesa. Alinipandikizia kitu kizuri sana kwamba tukijenga zile apartments zile, kwamba labda room mbili na kila kitu kinajitegemea, alafu kajenga na kile kimoja kimoja. Huyu anayeishi kwenye kimoja kimoja atachelewa, ataendelea kukaa kwako muda mrefu ili ajenge nyumba yake. Ila hawa wanaochukua hizi nyumba za jumla jumla, mara nyingi anajenga ya kwake haraka na anaondoka amesha kuharibia nyumba yako, ili aingie mwingine, unaingia gharama ya matengenezo. Kwa hiyo ukipiga mahesabu inalipa zaidi chumba chumba, itakuwa haikusumbui ukifanya namna hiyo. Wastaafu wengi sana hudharauliwa mpaka na familia zao, maana mafao yao hayajulikani yalienda wapi. Mhubiri 3:22. Hivyo nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu kuzifurahia kazi zake, kwa sababu hili ni fungu lake. Kwa maana ni nani atakayemrudisha tena ili ayaone yatakayofuata baadaye? Inamaanisha furahia yote ulio nayo, na Biblia inakazia mfurahie mke wa ujana wako. Wa baba, mfurahie mke wa ujana wako mpaka naye ajue kwamba anafurahiwa, ili wakati utakapozeeka huyo ndio awe rafiki yako kipenzi, akusaidie. Hamjaona wastaafu wengine babu amezeeka, hata shati anafunga kama bulaza kei, kifungo cha hapa kinafunga hapa, cha hapa kinafunga hapa. Ni mkali mkali mpaka amezeeka mkali, na mama hataki shida. Kwa hiyo hata akivaa wala hamuangalii. Babu wa watu anaenda kanisani amefunga tai, kifungo kimekaa hapa, cha hapa kimekaa hapa. Punguza ukali, utateseka, shauri yako.
Wakati wa umri wa kustaafu magonjwa mengi yanawanyemelea. Hivyo jitunzeni afya zenu, angalieni mnachokula. Huo ni umri wa kupunguza na kuacha kabisa vyakula vya sukari za viwandani, juisi za viwandani, wanga wa ubwabwa, wa ugali uliokobolewa, ngano, chapati, maandazi, nini tena. Wamama, hebu sikilizeni wamama. Ni hatari kutenga mezani, unamtengea mumeo, sijui mnakunywa chai na mkate na maandazi na chapati. Sio chakula. Sio chakula. Sawa eh? Deti nimesema sio chakula, sio. Msiwape hivyo. Mpe kitu kingine, usimpe huo wanga uliokobolewa, ngano nyeupe pe, sio. Msiwape hivyo, usiwape familia yako. Na wamama wengine wanaenda mbali kabisa. Unajua anafanyaje? Anaenda kufanya nini? Anaenda kununua dukani, gengeni, kwa mama fulani anayepika maandazi. Ndo anaenda kununua, anakuja kuwaletea familia yake. Kalete maandazi 10. We mama wewe, una aibu. Mama mzima na gauni lako unaenda kununua maandazi yaliyopikwa na mwingine. Unataka mkate, basi hata ungetengeneza. Saga ngano isiyokobolewa, tengeneza, uwape familia yako. Haya, nimeona, naomba nikimbie hivi. Uko msemo unaosema kuwa maisha yanaanza miaka kuanzia 40, ila wewe unaanza kuyafurahia maisha kuanzia umri huo wa miaka hiyo ya kustaafu. Kuna vidokezo vichache vya kukusaidia. 1, zingatia mlo wenye afya. 2, fanya mazoezi, tembea, acha gari mara nyingine, fanya mazoezi. Mnaonaje jioni mkatembea baba na mama? Mnatembea tu, labda kwenu ni hapa, mnaingilia pale, mnatokea kule, mnakuja tena hapa. Mnatembea tu bila sababu. Tembeeni. Changamsha akili yako kwa kusoma. Soma vitabu mbalimbali, jifunze vitu vipya. Katika huo umri jifunze vitu vipya. Watu wao wanasema akili ya mtu mzima mzee inafanyaje sasa? Kufikiria kwake ni kwa sababu unaiweka tu inadumaa. Anza kusoma vitu vipya, jifunze vitu vipya. Uwe na mtazamo chanya. Usiwaze kuwa sasa kwa vile umestaafu basi unakufa karibuni. Hapana, uwe na mtazamo chanya. Halafu endelea na maisha ya kawaida. Usikae tu, fanya jambo, fanya kitu fulani kwa ajili ya watu wengine. Endelea kujihusisha na maisha ya kijamii. Usijifungie ndani, nenda kashirikiane na wengine misibani, kwenye sherehe, kazi za kujitolea. Lakini pima afya yako, pima afya, nenda kafanye check up ili uweze kufurahia maisha yako. Wanaume wengi miongoni mwa sababu zinazofanya wafe mapema kwa sababu wao ni wagumu kwenda hospitali. Wanawake akisikia tu haelewi elewi mgongo, anamwambia na mwenzake, mwenzako mgongo unaniuma, hata mimi ulikuwa unaniuma, lakini nimeenda kwa daktari fulani, anaenda. Lakini wanaume anakula kobis tu, mgongo unamuuma wiki ya kwanza, wiki ya pili, kwa raha zake, na anafikiri ni kawaida. Hapana wanaume, ukijisikia na wewe hata mguu unauma, nenda hospitalini. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Mwenzako akinyolewa, tia maji. Wale mnaokaribia kustaafu, ufanye urafiki zaidi na mkeo. Na wewe uliyestaafu, fanya urafiki zaidi na nani? Sasa mmebaki hata hivyo ni wawili, kwa hiyo kuweni marafiki. Kuweni marafiki. Ule ukali wa ujana baba uache, utakuponza. Huyu mama atakuwa anawaambia watoto wake wakipiga simu, mbona mama huna raha? We acha tu, si mnamjua baba yenu, njoo upumzike kidogo, unakaa peke yako huku. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema na fadhili zako kwetu. Asante kwa ajili ya somo la mchana wa leo. Tunakushukuru kwa kutubariki. Umetupa maisha. Tunaomba hekima ya kimbingu ili tuishi kwa amani tukikusubiri. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyoendelea. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu. Amina.
Wanaume mpo? Wanaume wastaafu watarajiwa, asante sana kwa somo hilo nzuri. Basi kwa namna pekee niwakaribishe kwaya Nzasa Soari. Tuko wapi? Tuko mahali fulani. Karibuni sana kwa ajili ya wimbo. Lakini pia niendelee kutoa tangazo la kukumbusha. Hapa mbele hapa tuna kikapu hichi. Kikapu hichi ni kwa ajili ya maswali.